Sisi ni familia, tunapeana watu wa kwenye familia kwa sababu tuna maisha yetu. Unajua maisha ni siri. Maisha ya familia ya Blaza Doto mimi siwezi kuyajua. Wanakuwa na vikao vyao vya familia, wanakuwa ya nini, na hata vikao vyao mtu baki, mimi siwezi kwenda katika vikao vyao. Kwa hiyo hii ni familia, siwezi kuwa na bodyguard mwingine nje ya familia. That's why umemuona Brother Jimmy yuko hapa, na ndio maana mimi kuna DJ wangu yuko kule ambaye kwa DJ wangu wa kwanza, na nikawa na DJ mwingine DJ Waya, lakini pia rafiki zangu wote wakina Posh, Papi wote wako kule. Kwa hiyo ni familia, tunaishi wenyewe kwa wenyewe.
Yaani unamhitaji unamuita jump jump no position. Yaani tuna hatutupani.
Jimmy huko kiroho safi, sio?
Sasa yuko na mfalme hapa, the big boss.
Nataka kusikia
Jimmy katakata na kesho kutwa enda kupewa Mazda milioni 35 na tajiri hapa. Ongea Jimmy.
Makofi jamani.
Makofi.
Hiyo katoa siri, haikuwa katika kuisema hapa.
Tajiri hataki mchezo.
Ilikuwa na siku yake maalum.
Jamani, tunakaribisha swali moja la mwisho kwa sababu tuna ratiba kidogo endelevu baada ya hapa. Kwa hiyo tuna swali moja lakini top maybe mawili ya mwisho.
Sawa, kutokana na album ya hii EP ya Chino ina bonus track, pengine na sisi tupata bonus ya maswali pia. Hapo mbona Treyzah hapo kueleza mmetoa kazi pia, tunashangazwa kumuona hapa.
Yeah.
Sijajua ni part of wana wa gang au
Hii naomba niiseme kwa mara ya kwanza. Treasure ni msanii mkali. Watu wengi wakimwangalia wanaona kama mtoto wa kishua, lakini huyo sio mtoto wa kishua. Ni mwana ambaye ana hustle, familia yake inamtegemea, na ndugu zake wanamtegemea, na kitu yeye mwenyewe anachokitegemea ni mziki kuweza kumfikisha pale ambapo anataka na kukamilisha malengo yake. So mimi nikiwa kama mtoto wa mtaani hustler, aliweza kuja tukaweza kukaa pamoja kwa vile ambavyo tumefanya kazi 2, 3, 4, nikaona ana uwezo mkubwa, ikabidi nimuulize anafanyaje kazi, au sio? Baadaye nikaona naweza kufanya naye kazi, so naweza kusema rasmi, japokuwa hatujamtangaza rasmi, ila naweza kusema kwa kukujibu wewe, Treasure yuko One Man Gang, na katika hii EP ameplay part kubwa pia kuweza kukamilika kwa kushirikiana kwenye ngoma mbalimbali. Ndio msanii pekee ambaye kwenye hii EP kashirikishwa mara nyingi, au sio bwana? Kwa ajili ya kuendeleza mziki mzuri, kwa ajili ya kunyanyuana sisi wenyewe wenyewe kwa wenyewe maskini.
Simama Tezi, wewe mtoto wa kishua simama.
Yeah. Makofi kwake.
Swali la mwisho jamani.
Wewe Kipingu.
Yeah.
Niko hapa nani Serena hapa, niko na Chino na kikao ndo natoka. Tayari hela zote ninazo. Nayo kwenye gari.
Kwanza nina furaha kubwa sana, na ni kitu ambacho nilikuwa nakiota miaka mingi kabla hata sijaanza kufanya mziki, kwa kuweza siku moja kuheshimisha eneo langu na mkoa wangu wa Morogoro, au sio?
Haya.
So ninao furaha kubwa kwanza kuweza kukamilika kupewa ushirikiano na wakuu wa wilaya, mbunge wangu, serikali yangu, na hizi sifa nitazipeleka moja kwa moja kwa mama yangu, mama yetu kipenzi, Mama Samia, Dr. Samia Suluhu.
Kizimkazi.
Tunamwombea Mungu aweze kumpa afya njema na baraka na busara na maisha marefu, kwa sababu bila yeye pengine mimi ingekuwa ngumu kuweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kufanya hiyo show yangu hiyo sehemu na kufanya hii event na kufurahi na ndugu zangu.
Maisha marefu.
So nashukuru ushirikiano mkubwa niliopewa na viongozi wangu wa wilayani kwangu Ifakara, lakini watu wangu, mimi ndo mfalme ambaye nakubalika kwetu. Kwa kuhitimisha maneno, mtaona hiyo tarehe 28, na kama kutakuwa na baadhi ya waandishi wa habari ambao watatangulia kule, wataona the way ambavyo wilaya yangu na mkoa wangu wa Morogoro unanipenda na kunisupport kwa mikono miwili na kwa upendo wote kwa kile ambacho nakifanya na kuendelea kunipa nguvu niendelee kusonga mbele zaidi. So nashukuru na nafurahi sana, ninayo furaha ambayo haielezeki kiukweli. Natamani hata ungejua jinsi ambavyo niko na furaha kutokana na hiyo siku na hiyo nafasi. Kwa hiyo ni waase wale watu wote ambao wametoka Ifakara ambao wako hapa Dar es Salaam wajue tarehe 27 au 26 au 25 tunaanza safari ya kwenda nyumbani Morogoro Ifakara, au sio? Kuweza kufurahi pamoja siku ya tarehe 28. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa na naamini hiyo siku nitakusanyika na ndugu zangu wote, tutafurahi pamoja.
Yaani wote hata wana habari tunakualikeni, kama hamna usafiri upo, the big boss yupo, Malenji hapo.
We nani?
Swali lingine la bonus?
Bina.
Okay, bonus linatoka kwa madereva wanakuwa nyuma yao kuajiri.
Yeah.
Chino, una magari mengi sasa hivi unamiliki kwa kwako ni hilo.
Asante sana.
Wale madereva ambao umewaajiri unafanya mahusiano yao kwenye kazi wako ama Chino itakuona
No.
Sasa kama mtu anamiliki range milioni 250, tajiri dereva lazima aajiriwe, hamna kibarua. Ina maana akigonga gari lina bima naye analipwa dereva. Pate ajali analipwa. Wewe umesoma wapi?
Madereva mimi ndo niulizie.
Madereva wanalipwa vizuri.
Okay.
Sasa Jimmy angekuja huku.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Naomba nikujibu. Naomba nikujibu kwa ufasaha kakaangu. Mimi nafuata nyayo za watu ambao wanafanya vizuri, makaka zetu ambao wametutangulia. Ukimwangalia Brother Alikiba ana redio ambayo imeajiri vijana wengi ikiwemo rafiki yangu Wayan, alikuwa ni dansa, tukaanza kushutiana mitaani mitaani, lakini leo namuona yuko Cloud FM anasaidia pale vitu viwili vitatu, anapata riziki yake. Kwa hiyo ni baraka, najifunza kutoka kitu kutoka kwake. Lakini pia kakaangu, my brother DIAMONDPLATNUMZ, unaona una ofisi pale kubwa, redio WASAFIFESTIVAL imeweza kuajiri vijana wengi, ukichanganya rafiki zetu pia LYD. So mimi najifunza kupitia kwao, na mimi naajiri maskini wenzangu ambao madereva ambao tuko pamoja na wanalipwa, wakina Bichuka au sio, kaka Saidi na watu wengine mbalimbali ambao wote wapo wana Man Gang kwa ajili ya kuhakikisha tuko salama na kila tunapoenda pia kuna kuwa salama. Yeah.
Chino, swali la mwisho, umewapongeza watu wengi sana ambao wameshiriki kwenye uandaji wa hapa. Shukuru kwa kila kitu.
Nisubiri ndo naingia.
Nilifanya interview na Chesco.
Ndo naingia nakuja.
Chesco aliwahi kuniambia kwamba kwenye wimbo wako wa Bongo kama sijakosea, kuna vitu vingi sana vilitokea mpaka yeye haukumlipa na wengine walikuwa pale hawakulipwa.
Yeah.
Lakini pia kidogo noma magari ambayo ulimzawadia haikuwa hapa. Kuna ukweli gani kuhusiana na haya, lakini pia unaweza ukaweka sawa ili watu wafahamu, kwa sababu mashabiki zako wanataka kufahamu sana.
Nenda pale studio pale. Baa agiza savana. Tunaponunua mbuzi.
Swali lako zuri, lakini no comment. Lakini ukitaka kupata jibu ya hilo utaliona soon. Soon utaliona. Fuatilia akaunti ya Chesco Msafi, fuatilia akaunti ya Chino Wanaman, fuatilia akaunti zetu kwa ajili ya kupata details zote na utapata majibu ya hilo swali lako.
Jamani, kinachofuata sasa tupi